What's going on? It's your favorite boy, mimi naitwa Boy Billionaire. Hope you're doing good. Rapper Cardi B ametangaza toleo maalum la albamu yake mpya I Am The Drama linaloitwa Courtroom Edition. Toleo hili linakuja na CD tatu tofauti tofauti na kila moja ikiwa na picha zake maarufu zilizopigwa akiwa mahakamani, picha ambazo zilivuma sana mitandaoni back in the days. Album kamili inatarajiwa kutoka Septemba 19, 2025, 2025, lakini mashabiki wanaweza kuagiza CD kwa dola 10. Dola 10 ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania unapata kama 25,000 hivi. Unaweza kupata hiyo CD kupitia duka lake rasmi la mitandaoni. Pia kuna toleo lingine ambalo linauzwa takribani dola 40,000. Cha kuvutia zaidi, Cardi B alichapisha video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiingia mtaani akiomba watu waweze kununua CD zake ambazo yeye anaziuza. Hatua hii imechukua kuwa sehemu ya kampeni yake mahakamani, kuwa sehemu ya mkakati wa kuuza albamu yake. Na kwa kitu ambacho amekifanya Cardi B kibongobongo sio kitu kigeni sana, alishawahi kufanya msanii Maua Sama wakati ana project yake na Jay Melody inayoitwa Nitampata Wapi. Maua Sama alikuwa anazunguka vituo vya bodaboda, daladala, kwa wafanyabiashara tofauti tofauti, masokoni kwa barabarani, alikuwa akizunguka akiwa na kibango chake ambacho kinauliza nitampata wapi. Of course ilikuwa kitu poa sana na comment nyingi mitandaoni zilikuwa zikimpongeza Maua Sama, kitu ambacho alikifanya kwa sababu ni ubunifu wa utofauti kabisa, hakuwahi kufanya msanii yoyote yule. We pia unachukuaje ile kitu ambacho amekifanya Cardi B kuweza kuuza CD zake mwenyewe mtaani? Na tunajua ukubwa wa Cardi B, of course ni mtu ambaye dunia inamtambua vizuri kwa maarufu ambayo ako nayo. Niweke maoni yako hapo chini, wewe umelichukuliaje hili swala? Mimi naitwa Boy Billionaire. See you next time. Bye bye.